Msanii Baba Levo ameweza kufichua vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa hawavifahamu kumuhusu Diamond Platnumz na mahusiano yake. Baba Levo kupitia posti yake aliweza kuiposti Instagram ambayo ilikuwa imeambatana na maelezo ambayo alikuwa akisema kwamba endapo huenda posti yake hiyo itaweza kufikisha comments zaidi ya 2000 kwa muda mchache, basi ataweza kutaja herufi ya kwanza ya jina la mwanamke ambaye atakuja kuolewa na Diamond Platnumz. Sasa katika herufi ambazo Baba Levo ameweza kuzitaja zimezua utata sana kwa watu ambao walikuwa wakifuatilia mahusiano ya Diamond Platnumz. Herufi ambayo imeweza kutajwa ni herufi A, unaelewa? Herufi A, herufi A. Sasa herufi A ukiangalia kwa wanawake ambao Diamond Platnumz kwa kipindi hiki hapa ameingia nao kwenye skendo za kuwa nao kwenye mahusiano ni msanii Zuchu pamoja na Aaliyah. Na ukiangalia kwa upande wa Aaliyah kuna issue ambazo zilienda mbali zaidi kwamba Aaliyah ana ujauzito au ana mimba ya Diamond Platnumz. Lakini kwa upande wa Zuchu zilikuwa ni scandals tu, issue ambazo zilikuwa zikiendelea, tulikuwa tumeona vitu vingi vimeweza kuhappen sana kati ya Diamond Platnumz na Zuchu. Tuliona waliandaa tamasha ambalo lilikuwa linaitwa Mahaba Ndindindi, na katika tamasha lile pale watu walijua kabisa kwamba labda pengine huenda Diamond Platnumz anakwenda kumtambulisha Zuchu kama mkewe au anaenda kumvisha pete Zuchu kama mke wake. Lakini achilia kule, tumeona pia kwenye promotion yao, amini kwenye promo ya EP yao ya 4, unaelewa kuna vitu vingi vimeweza kuhappen sana ambavyo vilikuwa vikiwaonyesha kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, walikuwa wako together, wana roll together, wako pamoja kwenye gari, chumbani, video clips zile fupi ambazo zilikuwa zikiendelea kwa ajili ya kupromote EP ya 4. Watu walijua kabisa kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni watu ambao wako kwenye mapenzi au kwenye mahusiano, na hata kwa mtazamo tulikuwa kiwatazama ni watu ambao walikuwa wanaonyesha kabisa kwamba ni watu ambao ni mtu na mpenzi wake, ile kuoneana aibu na vitu kama hivyo jukwaani. Zuchu amuogopi tena Diamond Platnumz kama bosi, anamchukulia kama mpenzi. So kuna viaibu fulani ambavyo vinakuwepo mbali na mwanzo ambavyo walikuwa wakiishi. So watu wakajua kabisa kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni watu ambao wako kwenye mahusiano. Unaelewa vizuri watu kwenye mahusiano. Sasa Baba Levo amekuja kwa prove what wrong kupitia ukurasa wake wa Instagram, kama nilivyokuambia, aliweza kuposti na akaambatanisha maelezo kwamba endapo post yake hiyo itafikisha comment zaidi ya 2000 kwa muda mchache, atakuja kutaja herufi ya kwanza ya jina la mwanamke ambaye ni mwanamke atakayekuja kuolewa na Diamond Platnumz. Katika herufi ambazo ameweza kutaja, ametaja herufi A, unaelewa? Sasa ukiangalia kwenye jina Zuchu herufi A haipo. Labda ukirudi kwenye jina lake lile lingine la Zuhura, inakuja kupatikana, lakini pia inapatikana mwishoni, japo ndio katika vigezo alivyoweza kuviongea pale Baba Levo alisema kwamba herufi A inaweza ikapatikana mwishoni au mwanzoni mwa jina la huyo mwanamke ambaye atakuja kuolewa na Diamond Platnumz. Unaelewa? Sasa watu wakaelekeza mawazo yao kwa Aaliyah, kwa sababu ukiangalia Aaliyah mwanzo mwisho pote kuna A. Ukiangalia pale kuna Aaliyah, pale mwisho mwanzo kuna double A, lakini pia hata mwisho pia kuna double A. Kwa mwanzo mwisho kuna double A na vitu kama hivyo. So unaweza kuangalia kabisa kwamba nguvu kubwa inamdondokea Aaliyah ambaye tumeona pia kuna rumors nyingi zilikuwepo kwamba ana ujauzito wa Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Lakini pia tukiachilia huko, pia hata wakati Diamond Platnumz alipokuwa akiendelea kuroll au kuwa karibu na Zuchu na mambo ambayo alikuwa akisambaa kwamba labda pengine huenda kuna mahusiano au kuna kuja kuoana kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, kuna vitu ambavyo pia viliweza kuibuka kwa upande wa familia ya Diamond Platnumz. Hapo namzungumzia mama yake mzazi wa Diamond Platnumz ambaye ni mama yake na vitu kama hivyo. So mama yake unaambiwa kwamba alikuwa hataki kabisa kuona Diamond Platnumz akiwa karibu na Zuchu kwa upande wa mahusiano, yani mbali na kazi, kwamba hakufurahishwa kabisa na yale mahusiano, hakufurahishwa na ile kwamba Mondi kwenda kumuoa Zuchu, unaona. Na badala yake mama yake alitaka Diamond Platnumz amuoe Aaliyah. So unaweza kuona kabisa kwamba Diamond Platnumz anaweza akamuoa Aaliyah, kwa sababu mara nyingi sana tumezoea kuona vijana wengi sana tunakubali sana kuchaguliwa mahusiano na wazazi wetu. Na ukiangalia Diamond Platnumz kwa mama yake huwa hana usemi, ni mtu ambaye huwa hampingi kabisa mama yake. Ni mmoja kati ya watu ambao Diamond Platnumz anawaheshimu sana kwenye maisha yake, na ni mmoja kati ya watu ambao anawapenda na anawasikiliza sana. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni kweli kwamba labda pengine wewe ndio Diamond Platnumz ameamua kumsikiliza mama yake, kwamba mama yake amemtaka Aaliyah, so na ameamua kumuoa Aaliyah. Na ukiona issue zinatolewa au ukiona taarifa zinatolewa na mtu kama Baba Levo, Baba Levo ni chawa ambaye yuko karibu sana na Diamond Platnumz. Maana ya chawa ni mtu ambaye anamsemea Anamsemea Diamond Platnumz. Kwa hiyo kuna possibility kabisa kwamba Baba Levo anajua vitu vingi sana ambavyo vinamuhusu Diamond Platnumz, na kuna ndio inaweza ikawa hata Diamond Platnumz ndio kamhusisha Baba Levo kuweza kutupa taarifa kama hizi hapa kwamba bana, hebu waambie watu kama mimi nataka nimuoe mtu fulani na vitu kama hivyo. Lakini pia watu wengi wameenda mbali zaidi, akaona lao wakachukulia hapo issue labda pengine huenda ni kiki ya Baba Levo mwenyewe labda kutaka kutrend, lakini mbali na Baba Levo labda pia pengine labda huenda ni kiki ya WCB pia kutaka kutengeneza attention ya watu waendelee kuwafuatilia na vitu kama hivyo, kwamba Baba Levo kaweza kutaja herufi ya kwanza ya jina la mwanamke ambaye anakuja kuolewa na Diamond Platnumz, so watu wata concentrate pia kuendelea kufocus, kufuatilia kile ambacho kinaendelea kwa Diamond Platnumz na kuendelea kumfanya Diamond Platnumz azidi kutrend na kufanya vizuri kwenye kazi yake ya muziki na vitu kama hivyo hapo. So hatujajua, labda pengine huenda ndio kweli kwamba Diamond Platnumz atakuja kumuoa Aaliyah. Sasa maswala mimi nakuachia wewe ambaye unasikiliza video hapa na kutazama video hapa ambayo inamhusu Diamond Platnumz kuja kumuoa Aaliyah. Wewe una mtazamo gani? Achia comment yako kupitia Buchosa Online TV hapo chini. Ndio Diamond Platnumz atakuja kumuoa Aaliyah au pengine huenda Diamond Platnumz atakuja kumuoa Zuchu? Nachia comment yako hapo kupitia Buchosa Online TV chini ya Maja Sonide Ambo.